Pastor Madoshi na Askofu, karibu sana, ongea na watu wa Mungu. Karibu. Makofi mpaka afike hapa. Makofi, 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 makofi.
Mwokozi Yesu apewe sifa. Naomba tuketi. Ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu kwa mara ya kwanza tangu Adamu na Eva. Hatuwezi kulaumiana kwa nini ni leo iwe mara ya kwanza. Ni kwamba ilichorwa hivyo, si ndio? Mungu alichora hivyo. Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu kipenzi, amewasalimia. Sijatoroka, niliaga. Niliaga kabisa. Na Mungu amenipa neema ya kusafiri salama. Niko vizuri. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe kwenye chakula mezani pa Bwana ambacho nimekigawa kwa namna mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Wale ambao mmewahi kusoma mambo ya protocol, advanced protocol, itifaki ya juu. Kwenye itifaki kuna vitu vingi vingi tu. Kwenye itifaki ya juu kuna vitu vingi. Sitaki kudadafua huko kwingi, nataka tu nizungumze kidogo itifaki ya mezani ya chakula. Kuna itifaki ya mavazi. Nakumbuka wakati najifunza mambo haya, Profesa Emmanuel Shija ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa maprofesa Tanzania, wakati najifunza alidadafua vitu nikapenda sana. Nikasema Pentecost tukivijua hivi vinaleta ladha sana. Protocol ile ya juu. Na kuna kitabu nimekiandaa cha mambo ya protocol ya juu. Hata mbinguni huko ni protocol tu zimekaa. Namna wazee 24 wanavyoinama ni protocol. Yaani Mungu ni Mungu wa utaratibu. Tuko pamoja? Ulishawahi kujiuliza kwa nini madigadi za sikio zimekaa hapa halafu zikaangalia mbele? Kwa nini zisiende hivi? Unafikiri ukikutana na mtu pua iko hapa, kuna haja ya kuuliza wewe umetoka wapi? Si unajua kabisa huyu ni pepo. Yaani Mungu alivyotuumba tumekaa kiprotocol. Tuko pamoja? Sasa wakati tunafundishwa protocol ya mezani, nilipenda kwamba ukikaribishwa, hii ni ya kimataifa, hii ya kimataifa hiyo. Ukikaribishwa kwenye ile meza kwamba ni miongoni mwa wageni waalikwa, tuko pamoja? Ehe, uko mezani pale. Ile unafika unakuta kwenye meza upande wa kushoto hapa kuna kitambaa kamekunjwa, Kamekunjwa kitaaluma fulani hivi. Hakapo tu kama ua, kana kazi. Unaona walivyokuwekea, hebu piga picha usafishe uangalie vizuri hapo. Unaona walivyokuwekea sahani hapo, vijiko vimewekwa hapa, hiki kimewekwa hapa. Unaweza ukafika ukasema, sasa mbona naona ka kipande kadogo tu kamkate, halafu naona hapa kuna kasupu na kidogo. Sasa hawa walijipanga kweli kutukaribisha? Mbona wanatunyanyasa? Kumbe protocol ile ya chakula imegawanywa kwamba hii ikupe tu hamu ya kujiandaa kula baadaye. Tuko pamoja? Usianze malalamiko sasa, mbona hawajaweka samaki hapa? Nikamkate kidogo, alafu naangalia pembeni hapa kuna kasupu kidogo. Alafu kuna kijiko na vijiko vinaenda vinaachana, viko vile vya duara hivi. Viko na vingine vimekaa kama koleo. Kwa usivagai tu, kila kilichowekwa hapo kina utaratibu wake. Alafu ukimaliza ile kale kakitambaa unavyoweza kukakunjua kukaweka hapo ili utoke, ili wahudumu wajue kwamba amefurahia chakula, alafu anakubali kwenda part 2. Sasa nikupe part 1.
Nikupe part 1. Andika, andika. Alafu baadaye nikukaribishe kwenye chakula kikuu sasa. Andika. Nina hamu na wewe. Na hamu kweli. Andika, Mungu Baba alijivunia watu watatu Agano la Kale. Niandikie tu hicho kitu. Wewe niandikie tu. Mungu Baba alijivunia watu watatu tu Agano la Kale. Nao andika Nuhu, Ayubu na Danieli. Ukisoma Biblia inakupa ladha kusoma. Mungu Baba, si tunajua katika utatu wake Baba, Mwana na Roho. Nisikilize vizuri mpaka hapo. Mungu Baba, Agano la Kale, alijivunia watu watatu. Twende. Wa kwanza Nuhu, wa pili Danieli, alafu wa tatu Ayubu. Twende kwenye Biblia. Msomaji, nipate msomaji wa kujitolea. Twende Ezekieli 14. Kitabu cha Ezekieli 14 mstari wa 12 nenda mpaka wa 20. Ezekieli 14, twende mstari wa 12 mpaka wa 20. Ndiyo.
Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama.
Sawa.
Wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Daniel na Ayubu, kuwamo ndani yake.
Watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu. Hao watu wakiwemo kwenye hiyo nchi. Yaani nchi anasema imefanya unyambilisi. Yaani unyambilisi ni zaidi ya dharau. Hiyo nchi kaleta, Mungu akajisikia vibaya akaamua kuishughulikia hiyo nchi. Lakini anasema wakiwemo tu watu wangapi? Watatu. Ataishughulikia hiyo nchi kuipiga kwa mapigo, lakini hao watatu watasalimika. Hebu rudia. Kuna mahali tufike. Rudia.
Mwanadamu, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa
Ndio. Mwanadamu. Nikaamua kuipiga kwa njaa, maana yake nikazuia mvua, twende.
na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Wajapokuwa watu hawa watatu,
Wakiwemo tu kwenye nchi hii watu watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu.
Nuhu na Daniel na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Asema Bwana Mungu. Akiwemo wa kwanza ametajwa Nuhu, wa pili akawekwa nani? Danieli, alafu akamaliziwa nani? Ayubu. Siliko dadafulieje? Kwa nini Danieli amewekwa katikati wakati kibiblia Nuhu ni mwanadamu wa zamani sana kati ya wanadamu walioishi maisha marefu duniani, ni mtu wa tatu. Yaani waliokula ugali wa Mungu, wakala chakula cha Mungu mpaka wakaenjoy duniani miaka mingi, yuko kwenye tatu bora Nuhu. Wa kwanza ni Metusela, aliishi miaka 969. Wa pili anaitwa Yaredi, akaishi miaka 962. Wa tatu huwezi kumchakachua, anaitwa Nuhu, akapiga miaka 950. Halafu Biblia haisemi kwamba akazeeka sana, no, inasema tu akafa. Yaani raia yuko duniani ana miaka 950. Wakati Mungu ameruhusu wanadamu waishi maisha marefu, baadaye alikuja akapunguza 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 mpaka wa mwisho kuja kumalizia, akamalizia kwa Musa 120. Akasema sasa mnaobaki umejitahidi sana, 80 lazima ufariki. 80 lazima utoweke. Na hapo unaitwa ni mzee sana, umefikisha miaka 80. Nitakueleza kitu. Sitaki kuuliza una umri gani, lakini wewe unaujua. Uanze kuona sasa Kwamba hapa nilipofikia kwa miaka hii nimebakiza miaka mingapi kuwepo duniani, halafu na invest nini kwenye miaka iliyobaki. Maana usiishi tu kama tu mtu ambaye yupo yupo tu, hapana. Kwa sababu Biblia imeshaweka utaratibu hivi, ukiwa na nguvu sana sema nini? Sasa kama una 50, unaanza kuzumu kwamba imebaki 30. Halafu kama imebaki 30, huna nguvu kwenda huko kwenye 30. Una invest nini kwenye ufalme wa Mungu? Mungu amekuleta hapa, uko hapa, hapa. Kwa mchoro na ramani ya Mungu amekuweka hapa. Unafanya nini kati ya miaka michache iliyobaki kwako? Kwa sababu usihesabu ile 80, 80 umeisha. Ni mzee mzoefu. Yaani hebu twende msomaji, twende, nitarudi baadaye hapo, twende. Na kusubiri kwa hamu, ngoja nirudi huku ili walio mbele wasipate shida ya kugeuka kunitafuta niko wapi. Twende.
Nikipitisha, mstari wa 15, nikipitisha wanyama wabaya ndani ya ile nchi,
Anasemaje? La kwanza amesema nikizuia mvua watu wakapigwa kwa pigo la kukoswa chakula. Lakini akaleta namba 2, nikapitisha wanyama wakali wale carnivorous, wale wenye kularua ambao ukiwapa somo la huruma wanatoa 0. Twende.
wakaiharibu hata ikawa ukiwa, mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao, wajapokuwamo watu hawa watatu
Ndio. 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 Akarudia tena, wakiwemo hao watu watatu.
ndani yake. Kama mimi niishivyo,
Mungu anasema kama mimi niishivyo.
asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, wao wenyewe tu wataokoka, bali nchi ile itakuwa ukiwa.
Ndio. Ndio. Twende.
Au nikileta upanga juu ya nchi ile.
Upanga sasa, vita. Akisema upanga anazungumzia vita. Nikaleta upanga juu ya hiyo nchi kwa sababu nimeamua kuipiga, lakini wakiwemo hao watu watatu. Natangaza Mungu akupe neema kuwa ndani ya watu Mungu anajivunia. Hata ujapopita kwenye kipindi, kwenye kamchoro fulani, utabaki salama. Nikueleze kitu. Hebu niangalie. Niangalie basi. Ukiangalia huku nina vidole 5. Ukiangalia huku nina vidole 4 na kipande fulani hivi. Si mniangalie. Na kipande fulani hivi. Nikueleze tu, sikuzaliwa hivyo. Nilipita kwenye ajali, niligongwa gari, naendesha pikipiki Shinyanga, kila mtu alijua mimi ni marehemu zoefu. Nikahudhuria chini, pikipiki nayo ikahudhuria mgongoni. Nina mashimo hapa mgongoni hapa, hapa. Sio swala la kuamini, ni swala la kunielewa, kwa sababu imani ni kuwa na hakika mambo yasiyoonekana. Sasa mashimo yanaonekana na protocol hainiruhusu kwamba nikuoneshe. Yaani wewe ni swala tu la kunielewa ninachokisema. Nina mashimo ya kunitosha hapa. Kwa hiyo nimeanguka chini, pikipiki kahudhuria, ni titi for tati. Papo hapo gari ikapita. Huku tairi na huku tairi, nikawekwa katikati. Nilikuwa ni gari zinazosomba mchanga, tipa. Ukizoom vizuri tipa unaiona difu la nyuma. Nikueleze tena, nilitakiwa kufanyika chapati kabisa. Our God is variety. Mungu wa ajabu. Alichokifanya ni katika kujivunia. Alichokifanya, matrafiki walikuja wakajua kabisa basi kwa heri. Waliokuwa wananifahamu hapo Shinyanga, maana hapo Shinyanga tena mimi sio kuulizwa ulizwa kwamba huyu ni nani. Namshukuru Mungu kwa hilo. Watu walikuwa nalia na wasikia. Wanarukaruka. Kuna mwimbaji mmoja wa AIC Shinyanga alikuwa karibu hapo. Analia, mchungaji, mchungaji. Trafiki wakawa wamejaa pale. Kila mtu akajua, halafu anashangaa wanayemfikiria marehemu, huyo ndio anawaambia nitoleeni pikipiki mgongoni. Niangalie hukuweko? Si hukuweko? Wakaja watu wakaibeba pikipiki. Walipoibeba hivi, si wakaambiwa na nani waiachie pikipiki ya Kijapani XL. Wakaiachia, ikafanya mahudhurio part 2.
Na unajua inafanya mahudhurio, mimi sijitambui kuipokea, maana ningekuwa natambua ningejikaza kidogo, lakini nakukuta tu wewe huelewi, ikatoboa tena. Yaani toka 2010 mimi ningekuwa sasa hata kaburi walishazoea sasa hivyo. Nikueleze pastor, ajali hii usifikiri ni hivi hivi tu. Hiyo ni ishara tu kwamba mbingu ziliingilia kati. Kwa nini Mungu anajivunia watu wake, anatoa utangulizi. Ukipita kwenye hiki bado anasema yeye atajitambulisha kama nani kwako. Kwa hapo anaeleza mambo magumu sana yatakayotokea, lakini wakiwemo hao watu wanaojivunia hayatawapata. Na mimi natangaza kwamba uwe miongoni mwa watu ambao Mungu anajivunia. Kwa nini Mungu amekuleta hapa? Ajivunie uwepo wako hapa, ili ujapopita kwenye ratiba fulani, Mungu atangaze kwamba hawezi kukuacha. Nisomee msomaji,
Mstari wa 18, wajapokuwamo watu hawa watatu ndani yake, nami kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, bali wao wenyewe tu wataokoka.
na kusubiri kwa hamu, twende. Twende.
Au nikipeleka tauni.
Nikipeleka town hapa nazungumzia magonjwa. Kumbuka amezungumzia njaa, kuzuia mvua. Kwa hiyo mvua imezuiliwa, watu wanalia njaa, lakini watu watatu hawa hawawezi kufa kwa njaa. Ikaletwa nyingine, nao ni kubwa kuliko nini? Wanyama. Wanakuja wanyama wakali wararue. Nimesema ukiwapa somo la huruma wanatoa zero. Wakiachama hivi usifikiri wanakushangilia. Wakiachama hivi wanataka kufanyia mahafali. Lakini bado Mungu amesema, sema amina mpaka hapo. Mungu amesema hata hao utahifadhiwa salama. Namba 3 akasema nini? Upanga. Vita imetokea, bado utabaki salama. Bado akasema nini sasa hapo? Tauni, magonjwa. Hebu tujaribu kujiuliza tu, kwa sababu wote nikiangalia hapa mlikuwepo huo mwaka wakati ugonjwa tuliambiwa tu tunavaa barakoa, si ulikuwepo? Ni swala la kusimuliwa, sio swala la kusomea. Tulikuwepo, lakini watu walikwenda, wewe ulibaki salama. Ufike mahali ujiulize, kwa nini ulibaki salama? Kwa nini leo upo? Umepita katika ratiba fulani, lakini kwa nini leo upo? Nakumbuka nilipopata ajali, nilipoinuka hivi, nilikuwa nimevaa suruali ya tanapu. Naelewa tanapu huwa imekunjwa huku. Wakati maana kiatu kiliisha hapo hapo. Balozi wa nchi ya Burundi alinifanyia heshima sana. Alinunulia kiatu cha 480,000. Miaka hiyo ilikuwa ni wachache sana wenye uwezo wa kuvivaa. Wengi walikuwa wanaishia tu cha 18,000. Sasa siku hiyo ndio nimekifanyia uzinduzi. Ndio siku ya kwanza nimekivaa. Alafu nikakutana shida hiyo. Kiatu kiliisha mguu wa kulia. Kwa hiyo nilipoinuka, waliponinyanyua, niliporusha mguu hivi, nikaona mguu kakataa. Nikasema kwani kuna nini? Nikajaribu tena kurusha mguu ukakataa. Kuangalia kwenye kisigino nimeliwa peupe kuelekea kwenye mfupa. Wakati nashangaa, huyo balozi wa nchi ya Burundi alikuwa amenunulia 700,000 simu wakati huo. Zilikuwa za wachache, mpaka Waarabu wengine walikuwa hawana. Lakini mimi Mungu alinipa neema kumiliki simu, ilisambaa siku hiyo. Sasa kile cha kuvaa, kile kikofia cha kuvaa unaendesha pikipiki kilitakiwa kinikate hapa kwa sababu nilikuwa nimefunga. Nashangaa tu kofia sikujua iko wapi na wala haijanichinja. Huyu Mungu huyu Mungu mwenye ahadi hizi kwa Ayubu, kwa Danieli na kwa nani? Huyo Mungu akawe Mungu wako. Sasa kifupi tu, wakati natembea naangalia hivi, nikaona kwenye suruali sasa, pale kwenye tanapu nikaona kuna kidole. Sasa nikajiuliza cha nani? Kwa sababu akili bado haijanisaidia kuelewa kimetoka hapa. Kukichukua kidole na kiangalia hivi ndo nikaona hapa kimetoka. Unajua nikacheka na kidole changu.
Nikasikia watu wanasema mshikilieni, amerukwa akili, atakimbia ovyo. Baadaye nimeshikilia kidole nikamwambia aliyezungumza kwamba rafiki, si mimi ndio nimewaambia njoo nimtolee pikipiki. Mtu aliyerukwa na akili atatambua pikipiki iko mgongoni. Basi wakanishikilia, bado hawakutaka kunisikiliza, wakanishikilia, nikawapamba damu, maana damu zinatoka kwa hiari, zinatoka nyingi. Waliponipeleka hospitalini sasa wakasema madaktari, mchungaji, tukamalizie na haka. Nikasema yamekuwa hayo. Akasema hakuna namna, kwa sababu hiki kinacho kilikuwa kimevunjika kabisa hivi, yani kimeshikiliwa tu na nyama za huku. Nikamwambia dokta, samahani sana, napendekeza hivi ushone zigizaga, kwa sababu na hiki kikiondoa nikisema Bwana asifiwe mimi nina raha zangu za kuinuka hivi, sema Bwana asifiwe, kwa sababu vitakuwa vimebaki hivi. Akasema ni mshone zigizaga tu. Wakashona kwa kuniridhisha, kwa sababu walijua tu kitaoza. Lakini Mungu akanifanyia maajabu. Siku nyingine nikija nikapata neema ya kusema hayo, nitayasema. Kwa mara ya kwanza kuona malaika. Maana huku palikuwa pametoboka, alafu nikakaa wiki mbili sina matibabu. Hizi dini hizi, mimi niko dini huku naandikiwa barua ya kufukuzwa uchungaji. Hizi dini hizi. Ndugu zangu, mbona hamnihurumii? Maana nilikuwa nasubiri mseme pole mchungaji. Tuko siku za mwisho kweli kiwango hicho? Hebu naomba nisikilize. Huu mfupa uko umevunjika kwa ndani. Alafu nimekaa wiki mbili sina matibabu. Kwa damu zikavujia ndani kwa ndani, ndani mkono huu. Ashukuriwe Mungu, nilikuwa kama na miezi mitatu wameniita pale Nkinga Hospital kwenda kufundisha madaktari somo la parasitology. Nikawafundisha parasitology ya kiroho. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia kwenye mioyo ya wale watu. Baada ya kwenda kutibiwa, kwanza daktari mmoja akasaliti maadili ya udokta. Aliponitazama, piga x-ray, nikaona machozi yamegeuka, anatoa machozi analia. Pomtazama hivi, nikamsaidia na mimi nikalia. Tukalia pamoja hapo. Baadaye wakaniambia hakuna namna mchungaji, Mungu yupo, Mungu yupo. Anatoa machozi, anajifuta kidogo, Mungu yupo mchungaji. Akasema kwa kweli. Akitoa machozi na mimi natoa machozi kidogo. Baadaye kueleza historia huwa ni tamu sana kwa sababu yalishapita. Kwa kifupi kawaje? Kapiga x-ray akasema unaona weusi huku na upande huu mfupa umevunjika ule mkubwa. Unaona tutakata, tutakuchana, tutakata. Weusi tutaondoa na hapa tutaweka chuma. Kamuuliza daktari, amekuwa hayo? Bila shida mchungaji. Sasa kwa sababu shirika la World Vision Tanzania nilikuwa nalihudumia sana miaka hiyo, mkurugenzi mkuu akawa ameagiza nitibiwe kwa gharama za shirika, lakini niwe natoka Shinyanga na gari, waje wanichukue kunipeleka Nkinga, natibiwa, hakuna kulazwa, nirudi ili familia imeyumba kisaikolojia wasipate shida sana. Kwa nilikuwa napelekwa narudishwa. Wakati narudi nimekaa, wameniambia sasa baada ya siku 7 wakakate mfupa waweke chuma. Ndio hivyo maisha yangu yote, kwa sababu kuna gap kubwa, hakuna namna ya kuvuta. Wakati narudi, dereva akaweka wimbo wa Ambwene, tulikotoka Bwana mbali sana, hapa tulipofika wewe wajua, tulikutana na mambo yaliyotuchekesha sana, kwa kweli tulicheka, tulifurahi sana, ila yako mengine yaliyotutoa machozi, kwa kweli tukiyakumbuka. Yakifika hapo najitolea kulia. Ashukuriwe Mungu.
Zimebaki siku mbili ndo chumbani pakawa peupe. Usiku naona watu watatu wako mbele yangu kwenye kitanda. Kwanza kuwatazama tu na enjoy. Na wakati unalalia upande mmoja tu, huwezi kulalia mgongo, kuna mashimo, kuna vidonda. Kulalia tumbo, na wakati huo nilikuwa na kilo 107. Huwezi kuhema. Kwa nimechoka kulalia upande mmoja. Ndio wakashughulika sana huu mkono. Ipo siku nikirudi nitamalizia ushuhuda. Nikupeleke tu hivi. Mungu amekuahidi, Mungu ameniahidi. Amewaahidi watu wake anaojivunia. Sema amina kwa bei ya jumla. Kwamba ujapopita kwenye magumu, yeye atajidhihirisha kwako. Natangaza ikawe hivi kwako. Malizia mstari
Mstari wa 19.
na kusubiri kwa hamu.
Au nikipeleka tauni katika nchi ile na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu, ili kuwakatilia mbali nayo wanadamu na wanyama, wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Daniel na Ayubu, kama Mungu mimi niishivyo,
Nuhu, Daniel na Ayubu. Anasema, anayezungumza sio Ezekieli, kama mimi Mungu niishivyo. Twende.
asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
Hebu ishia tu hapo rafiki yangu.
Maana
Watu wangapi Mungu anajivunia? Tunasema Mungu Baba alijivunia watu watatu Agano la Kale. Kamchukua Nuhu, kamchukua Daniel kawekwa katikati, alafu akamalizana nani? Na Ayubu. Kwa nini? Ndio nilisema Daniel anawekwa katikati wakati hawa watu hawakuwahi kuishi kwa wakati mmoja. Yaani kutoka Nuhu mpaka ukampate Ayubu kuna gap la miaka ya kutosha. Kwa sababu Ayubu unamkuta yuko ujirani kabisa na Ibrahim miaka walioishi. Kwa kutoka Nuhu mpaka ufike kwa Ibrahim, kwa Ayubu, kwa maana hiyo ni gap kubwa. Lakini katika kizazi chake nani Nuhu, Mungu alimchukua akamweka kwenye rekodi kama rafiki wa karibu. Tuko pamoja? Ameishi, amekuja kuishi. Sasa ukimchukua Ayubu, Ayubu ni mkubwa kuliko Danieli. Danieli ni wajuzi tu. Kumbuka Danieli anatoka kwenye uzao wa Ibrahim. Si unaniona mpaka hapo? Tena mbali tu, sio kwa Ibrahim, ni uzao wa Ibrahim, lakini mbali tu. Kwa sababu unamkuta Danieli wanapelekwa uhamishoni Babeli. Walishatoka Misri miaka. Tuko pamoja? Lakini angalia msimamo wa Danieli alipokuwa katika nchi ya ugeni. Mungu akamkalili. Kumetangazwa kufyatuliwa, kumalizwa, waabudu miungu ya mfalme. Daniel anaonyesha msimamo. Ayubu, Mungu alijivunia Ayubu, anasema umemuona, anaambiwa shetani, umemuona mtu wangu, umemuona. Umemuona. Ibilisi anaulizwa, umemuona? Akasema nimemuona. Lakini kwa sababu tumemtendea, Mungu akasema hamna, hata kikoswa hayo bado huyu ni wangu. Mungu asifiwe mpaka hapo. Ukimchukua Nuhu, ameishi kwenye kipindi cha raia, ni wanyambili, sijawahi ambiwa. Lakini yeye kajitunza katika kizazi chake. Tuko pamoja mpaka hapo. Mungu akajivunia watu wangapi? Watatu. Hii kombi ya ajabu sana. Hii combination ya hawa watu watatu. Wameishi kwenye nyakati tofauti kabisa, lakini wamekusanywa kwenye kombi moja. Tahasusi. Kwenye combination. Kama ni HKL unaielewa kabisa, H angekuwa ni nani? Nuhu. Maana H kwenye hiyo kombi ndio mama wa hiyo kombi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kabisa. Unaona watatu wamebebwa. Okay, tunamchukua Mungu Mwana alipokuja duniani anaitwa Yesu, naye akajivunia watu wangapi? Akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, akawapeleka juu ya mlima.
Akawapa neema ya ajabu sana kwenye ufahamu. Wakati anazungumza habari za kufa kwake, ameshuka Elia na Musa. Ukumbuke Elia na Musa ni watu wa zamani sana, huwezi kuwalinganisha kwenye umri wa kina Petro. Lakini na nyakati hizo hapakuwa na teknolojia ya picha. Anajuaje Petro na kusema Bwana tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Elia, kingine cha Musa? Maana palikuwa pana utambulisho. Kwanza picha hazipo, halafu alikuwa hajawahi kuwatambulisha. Yesu akasema sasa sikieni vijana, nimewaleta huko kwa sababu tuna ugeni huu. Tuko pamoja? Lakini tunaangazia ufahamu wa ajabu. Anatambua huyu ni Elia, huyu ni Musa. Yesu amejivunia. Ukiwachukua wale mitume 12, wale chukua wale ondoa watatu, wanaobaki wangapi wale? 9. Hawajui hata wakifufuka leo, hawajui kama aliwahi kushuka Elia na Musa. Mambo ya siri za ajabu. Anaambia wangapi tu? Halafu ukisoma Biblia inakupa ladha. Inasema hivi, baada ya kutoka, walipoondoka hawa, Yesu anasema mnaposhuka msimwambie mtu yeyote, mpaka mhasibu wa ile timu anaitwa Yuda, msimsimulie. Msimwambie mtu, hata Mathayo mtoza ushuru asiambiwe. Haya ni mambo ya ninyi wangapi? Watatu. Mungu Mwana naye akajivunia watu wangapi? Watatu. Sasa Mungu Roho Mtakatifu anatafuta watu wa kujivunia, kwa sababu ndio zamu yake sasa hivi. Mimi nikwambie, uwe miongoni mwa watu ambao Roho Mtakatifu ajivunie. Mimi nimejipanga na niko hivyo kwamba Roho Mtakatifu ajivunie, ajivunie maisha yako. Hata ukisimama kuabudu, Roho Mtakatifu enjoy uwepo wako mahali hapa. Si kwamba tu upo, lakini Roho Mtakatifu ajivunie kuwepo kwako mahali hapa. Yaani sababisha vitu vitokee unapoendelea kumwabudu Mungu mahali hapa. Sema amina mpaka hapo. Oh, hii kombi hii watatu watatu. Alafu utaiona huko mbele kwenye chakula sasa, maana nilikuwa nakupeleka kwenye hii. Na unajua kwa nini Mungu anajivunia hawa? Ukiwasoma kwenye Biblia, mimi nakupitisha tu, wala sijakufundisha hawa, nakupitisha tu. Ukiwasoma kwenye Biblia wote hawa watatu Mungu alijivunia kwa sababu walikuwa mabingwa wa kushika maelekezo. Unanipata mpaka hapo? Kushika nini? Unajua, ngoja nikwambie kitu, nisikilize, niangalie. Mungu ni Mungu wa maelekezo. Yaani nguvu iliyomo ndani yangu, ndani yako, inayomfanya Mungu ajivunie kwako unapokuwa bingwa wa kushika nini? Unakumbuka Mungu anamwambia Nuhu, niangalieni, anamwambia hivi, Nuhu, jenga safina kwa sababu itanyesha mvua kubwa. Kipindi hicho ukisoma Biblia, mvua ilikuwa haijawahi kunyesha duniani. Yaani uzinduzi wa mvua kunyesha duniani ni kipindi cha Nuhu. Ukitaka kwa kile ninachokuambia, nisikilize kwa makini. Kafanya research, kasome kuanzia sura ya 6. Teremka huku chini, hutakuta neno mvua kwenye kitabu cha Mwanzo. Neno mvua limetajwa kwenye wakati wa nani? Wa Nuhu. Kwa anaambiwa tengeneze safina itanyesha mvua. Anayeambiwa hajawahi hata kushuhudia mvua. Mvua ni nini? Lakini yeye hasumbuki na mvua ni nini, anasumbuka na Mungu amesemaje. Hakuna discussion Mungu akisema. Nisikie tena kuambia kitu. Na wakati huo Nuhu anaambiwa kutoka eneo alilokuwa anaambiwa kujenga safina kwenda kwenye bahari ya Caspian kuna maili 90. Kikawaida tu inakusumbua kama ni mnyambi sio kushika maelekezo kwamba hivi hata tukijenga huu mradi mkubwa huu uliochukua miaka 120 kushughulika nao, tukijenga kwa uhandisi huu ghorofa 3, tutabebaje kupeleka mahali ambako kuna maji? Maana hiki kifaa hatutakisukuma kwa mikono, kwa sababu swala la mvua itanyesha, maji yatafika hapo, halimo akilini, kwa sababu hajawahi kulishuhudia. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini Biblia inasema Nuhu akafanya kama Bwana alivyomwambia. Mikono mingapi kwenda juu? Hapo hapo. Weka dirisha hapa. Kama Mungu alivyomwambia. Bingwa wa kushika maelekezo. Weka, chukua miti aina gani? Chukua mvinje. Hakwenda kuparamia mti aina nyingine, mkaratusi.
Kwa sababu Mungu kama mhandisi mkuu anaposema chukua mti wa mvinje, ukijifunza mti wa mvinje huwa ukikauka hauozi hatukiweka kwenye maji. Kwa Mungu anamwadresi afanye hayo kwa sababu anakijua kinachofanyika. Na Nuhu anafanya kama Bwana alivyomwelekeza. Kwa nini Mungu asijivunie? Tuko pamoja? Uwe bingwa wa kushika nini? Maelekezo. Mungu amekupa maelekezo ya kuamka usiku wa manane kuomba. Ombea pastor, ombea msaidizi wake, ombea kanisa. Shika maelekezo. Mungu anatembea na watu wenye kushika nini? Maelekezo. Msikize tena. Kushika nini? Maelekezo. Kilichomgharimu Musa kwenye Biblia ni kuacha maelekezo. Alifika mahali Musa akataka kukalili. Hebu tupasome kidogo hapa. Kutoka 17 mstari wa kwanza. Kidogo. Kidogo, alafu nikupeleke kwenye chakula, alafu basi. Na mwisho na kuombea. Twende hapo.
Kutoka 17 mstari wa kwanza inasema, mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza.
Ndio.
Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji
Refidimu. Palikuwa na changamoto ya kukosa maji. Refidimu.
watu wanywe.
Twende.
Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe.
Ndio.
Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi?
Ehe.
Mbona mnamjaribu Bwana?
Twende.
Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?
Twende.
Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe.
Wakati Musa anamwambia Mungu, raia walikuwa na mawe. Unajua maombi, ukipata nafasi ya kuomba Mungu akusaidie katikati ya changamoto kubwa, hata namna yake ya kuomba ni tofauti. Yaani unaweza kuomba, Baba Mungu, watu wana mawe. Utachukua kitambaa, Baba Mungu, wataniponda mawe. Ni maombi, mtu yuko very serious. Jamaa wana mawe. Twende msomaji. Twende msomaji.
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu, ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende.
Pita mbele ya watu. Twende. Ndio. Twende.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu,
Twende. Twende. Juu ya ule mwamba. Jabali manake mwamba. Twende.
nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa.
Utalipiga jabali na maji yatatoka. Unaona hayo maelekezo? Ukisoma kwenye Biblia hapo, Musa akarudi. Kaambia wale 12 akawachukua, akamwambia sogeni hapa. Sio swala la kupondana mawe hapa. Sogea hapa. Mnataka maji? Akalisogelea jabali, akalipiga. Alipopiga tu ile fimbo, maji yakatoka. Watu wakatupa mawe chini. Watu wakafanya harambee ya kunywa maji. Maana ndio hitaji lao. Mungu akakizi demand waliokuwa nayo. Kwa kuambiwa piga mwamba, halafu mwamba ukatoa maji. Sasa Musa akakariri, walipokuwa naendelea wakafika mahali pengine. Walipofika Kadesh Barnea, changamoto ikawa ni ile ile ya kukosa maji. Twende Hesabu 20. Hapo kwenye Kutoka ilikuwa Refidim. Sasa wanafika Kadesh Barnea. Twende mstari wa kwanza.
Inasema, kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi.
Twende Hesabu 20 kwanza.
Miriam akafa huko, akazikwa huko, na hapo hapakuwa na maji.
Sawa tu. Ndio. Na hapo mwandishi anasema hapakuwa na maji. Anaposema na hapo, maana anataka uelewe namba moja ilikuwa kule Refidim. Sasa na hapo hapakuwa na maji. Maana anataka ukalili hivi, urudi hivi. Na hapo hapakuwa na maji. Kama tuko pamoja, twende. Na kusubiri kwa hamu, twende rafiki yangu.
Wakajikusanya juu ya Musa, na hapo hapakuwa na maji Kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa wakanena wakisema, ingalikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana.
Ishia hapo kwa ukomboa wakati, utaisoma hiyo hiyo mpaka mstari ukwenda huko chini. Nataka tuniende kwa mtindo huo. Ukisoma pale kwa wakati wako sasa, kama una tabia hiyo. Lakini kama huna tabia, imetoka. Imetoka kabisa. Kama huna bei ya rejareja, basi bei ya jumla imekuacha. Nasema hivi, ukisoma hapo Biblia inasema wakachukua mawe tena. Kaambia afadhali tungekufa tulipokuwa kule, sio kutuleta hapa tufe. Tupe maji. Musa akaenda kwa Mungu, lakini akaenda huku ana majibu. Amekalili kwamba si tuende kwa Mungu, si tu tupige mwamba, maana ule mwamba ulikuwa unawafuata. Wakaenda, wakati wanaenda kwa Mungu pale, Mungu akaongea nao akawaambia msiogope, nendeni mkauambie mwamba. Ukisoma hapo wanaambiwa nendeni mkauambie mwamba utoe maji. Sasa hapa sio kuupiga mwamba, wakafanya kosa la kimataifa. Walipofika Musa akachukua fimbo akasema, sio kuambia mwamba, ni kupiga, ni mtindo ule ule tu. Akaupiga mwamba. Biblia inasema mara ngapi? Mara mbili. Mwamba ukatoa maji. Angalia hapo, kuna siri kubwa. Wamefanya kosa la kimaelekezo, lakini Mungu huwa anafanya hivi. Mungu watumishi wake, mtumishi wake anaweza kukosea, lakini Mungu anaangalia uhitaji wa watu wake. Anakizi uhitaji wa watu wake, alafu atashughulikiana na huyu aliyekosea. Unielewe mambo ya kimungu ya kiprotocol, kwamba watu wangu wanahitaji nini, mtu wangu amekosea, lakini acha kwenye kosa hilo hilo bado nifanye kitu ili kukidhi mahitaji ya hao watu. Huyu tutashughulikiana baadaye. Kwa Mungu angegoma wasingekunywa maji. Kwa ukiendelea kusoma pale, wakapiga mwamba, maji yakatoka, lakini Mungu akamwambia, Musa, kwa mtindo huu huingii Kanaani. Wametoka tu kidogo hapo, wakafika mahali kwenye mlima Nebo, kwenye kilele chake cha Pisga. Mungu akamwambia, kijana, kosa ulilofanya huingii Kanaani. Mungu, siingii Kanaani eh. Sijaiba, sijazini, sijafanya dhambi yoyote ile, ni kuacha maelekezo tu. Akasema ndio, kosa lake ama ushuru wake huingii Kanaani. Ukumbuke huyu mtu vision aliyonayo toka amekataa huku toka huko Misri kuitwa mwana wa binti Farao na kadhalika, lengo aende Kanaani. Alafu naambiwa huingii Kanaani. Kosa gani? Kaacha maelekezo. Changamoto uliyopita nayo mwaka jana usiitatue mwaka huu kama itakuja ya kufanana, maana kila changamoto ina maelekezo yake. Sasa changamoto ya Musa, alitaka kuchukua uzoefu wa changamoto ile, ni ile ile ya kukosa maji, na alitatua kwa njia gani? Ya kupiga mwamba. Sasa huku sio kupiga mwamba, ni kuambia mwamba. Na yeye kupiga mwamba ilikuwa kosa kubwa, maana ilikuwa inatabiri hivi, maana ule mwamba alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo ilikuwa inatabiri hivi, kuupiga maana yake Yesu afe mara mbili. Imeandikwa, kwa kuwa alidhaniwa kuwa, tuko pamoja, kwamba amepigwa na Mungu na kujeruhiwa, lakini alipigwa mara moja. Nabii walitabiri, sio mara mbili alichokifanya Musa. Kwa Mungu akasema, mwanangu ramani na goma haendi msalabani mara mbili. Kwa hiyo kosa ulilofanya hili linakugharimu, hakuna kwenda Kanaani. Musa wa kwenye Biblia. Hebu msikilize. Kama Musa wa kwenye Biblia kosa lake hilo la kutokujali maelekezo lilimgharimu, mimi na wewe, Biblia inasemaje? Je, tutapataje kupona tusipojali? Na Musa kwenye Biblia ni mtu mkubwa sana, unajua. Kidogo nikupitisha hapa kidogo. Kibiblia niangalie, Musa na Yesu wanafanana. Kibiblia. Simaanishi sura. Wanafanana. Wanafananaje? Niangalie kidogo. Wakisimama namna hii, Musa unamuona kwenye Biblia wanavyofanana. Kuzaliwa kwa Musa kulitabiriwa, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa. Alipozaliwa Musa, watoto wa Kiebrania wa kiume waliuawa. Alipozaliwa Yesu, watoto wa Kiebrania wa kiume waliuawa.
Musa alikimbilia Midiani asiuawe, Yesu alikimbilia Misri asiuawe. Musa alirudi kutoka Midiani akarudi Misri, Yesu alirudi kutoka Misri akarudi Israeli. Musa alitawala bahari ya Sham, Yesu akatawala bahari ya Galilaya akitembea juu ya maji. Musa alikataliwa na ndugu zake, Yesu akakataliwa na ndugu zake. Musa anaitwa mkombozi wa Israeli, Yesu anaitwa mkombozi wa ulimwengu. Nisikize. Musa alilisha watu wengi jangwani, Yesu akalisha watu wengi nyikani. Na nifupishe, yako mengi na nimeshaandika kitabu nimeyaweka huko. Nisikilize, nifupishe tu kusema tukifika mbinguni kuna nyimbo mbili tu. Nimeacha vingi mfanano wa Yesu na Musa. Musa alichagua watu 12 kwenda kupeleleza nchi. Yesu akachagua mitume 12. Why? Kwa nini 12? Huyu 12, 12. Musa alitaka kusimikwa kuwa mfalme wa Misri, akakataa. Yesu alitaka kusimikwa kuwa mfalme wa Israeli, akagoma. Unaniona vizuri mpaka hapo? Sasa kwa kufupisha habari uone mfanano, tukifika mbinguni kuna nyimbo mbili tu, wimbo wa Musa na wimbo wa mwanakondoo. Wimbo wa Musa ukipigwa wataimba Wayahudi peke yao. Sisi tuliokoka kutoka mataifa tutanyamaza kimya, maana tuko wengi, makabila tofauti. Wako na Wachina nao wako upande wa kanisa. Ukipigwa ule wa mwanakondoo ndio kwa bei ya jumla sasa tutanyanyuka kuimba nyimbo mbili tu. Unaona wanavyofanana. Lakini alipoacha tukujali maelekezo, mbingu zikasema huingii. Mungu ni Mungu wa maelekezo. Shika hiyo, shika hiyo. Mungu ni Mungu wa maelekezo. Sasa andika na kupeleka hapo. Sasa tumetoka kwenye, tumechukua kitambaa kile tumekifunika, kumaanisha kwamba part 1 imeisha. Maana kile kitambaa sio maua. Twende sasa kile ambacho nataka nikupe, alafu mwisho nikakuombee. Yaani nimekuja kwenu kwa ajili ya hiki ambacho Mungu amenipa. Mungu asifiwe mpaka hapo. Alafu kesho habaki mtu Dar es Salaam, kesho ninarudi Shinyanga. Si unaelewa kwamba mimi sio paroko, nina mke na watoto. Andika ulimwengu wa roho, andika kwa herufi kubwa. Ulimwengu wa roho unavyofanya kazi na vielelezo vilivyoko katika ulimwengu wa kawaida. Mnisikize kwa makini sana hapo. Ulimwengu wa roho unavyofanya kazi na vielelezo vilivyoko katika ulimwengu wa kawaida. Narudia mara ya mwisho kwa huruma za kiwalimu. Ningekuwa mwinjilisti ilikuwa imetoka. Sala ulielewa, hujaandika, utaangalizia kwa jirani. Ningeanza tu kusema sikia hiyo. Mwalimu anakufundisha kutoka hatua kwenda hatua, kutoka eneo unalolijua kwenda eneo usilolijua, from known to unknown. Lazima mwalimu akupeleke hivyo. Sasa twende, hebu soma ulipoandika. Hebu someni kwa bei ya jumla, twende kwa mtindo wa kueleweka. Twende. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, karibu. Tumenyenyekea chini ya neema yako. Tuelekeze mambo makubwa magumu tusiyoyajua, kwa sababu umetuamini na kutukubali. Upendo wako ajabu uwe katikati yetu. Baba, nakuabudu. Sante kwa sababu advocate wako umenitoa mbali kwa ajili ya watu wako hawa. Mtakatifu Yesu, bingwa stadi wa kazi, na kuabudu kwa upendo. Pokea sifa na utukufu katika mambo yote. Roho Mtakatifu uliyekabidhiwa kanisa, Kwa matumizi ya kulifundisha, kulitakasa, kuliponya, kuliempower. Roho Mtakatifu karibu. Nakumbuka Yesu uliwaambia wanafunzi wako, ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno lako likipita katikati yetu linaleta usafi wa mawazo, usafi wa nia. Tunajua tupasayo kuyajua. Karibu Roho Mtakatifu. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mnisikize kwa makini. Neno ulimwengu wa roho limetajwa mara 5 katika Biblia na mwandishi mmoja, halafu kwa kanisa moja, halafu basi. Aliyelitaja ni Mtume Paulo. Alipoandika nyaraka zake Mtume Paulo, msikize kwa makini, katika nyaraka zake kwa kanisa la Waefeso, huko ndiko alikotamka neno ulimwengu wa roho. Hakuna mahali kwingine aliwahi kutamka. Kafanya research. Hakuna. Yesu muda wake amekaa duniani miaka 33 na nusu, hakuwahi kutamka neno ulimwengu wa roho. Kwa hiyo aliipisha hiyo kwa kumsubiri huyu, kumwamini atamke neno hilo. Mnisikize kwa makini. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho, ndio maana unaitwa wa roho, na unamenejiwa, unasimamiwa na roho, ndio maana unaitwa ulimwengu wa roho. Nisikizeni kwa makini. Ulimwengu wa roho unasimamiwa na roho, ndio maana ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida. Nisikize kwa makini sana. Unavyoviona kwenye ulimwengu wa kawaida huwa vinatokea kwenye ulimwengu, ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wameamua nini ili kitokee kwenye ulimwengu wa kawaida. Sasa kuna password ambazo mtu akizijua kuamuru vitu vitoke kwenye ulimwengu wa roho usioonekana, hivyo vitu vije kwenye ulimwengu wa kawaida unaoonekana. Niangalie tena. Lazima uelewe binary number, lugha za kikompyuta, binary number. Lazima uelewe namba zinazotumika kule ndani kuamuru vitu vije nje. Niangalie tena. Ukiwa na TV, na sisi watu wa Dar hata usiwezi kuuliza kwamba nani alishawahi kuona TV. Sisi kabisa. Okay, ukiwa na TV, screen yako imekaa hapo kama kwenye speaker. Halafu wewe, niangalieni, uko tu hapo umeketi. Unachukua remote, unaisonta TV wakati imezima. Kwenye remote zinatoka nguvu ambazo huzioni kwa macho kwenda kuiamuru TV yako hiyo screen iwake. Lakini wakati unasonta na kubonyeza, hukuona nguvu ilivyokuwa ikienda kuamuru mambo yatokee. Si unanielewa mpaka hapo? Kwa utakachokishuhudia, ndo tumeanza sasa chakula. Utakachokishuhudia ni kuona TV imefanyaje? Imewaka. Kwa nguvu zipi? Hata hujui hilo. Wewe ni kuchukua remote ni. Tuko pamoja? Niangalie tena. Ukishaiwasha TV inawaka. Swala la kuwaka TV sio swala la kukuletea unachokitaka. Ni mpaka tena wewe ujue unataka nini. Kwenye remote yako kuna namba. Ili ubonyeze hiyo namba kuamuru mambo yasiyoonekana yaje yaonekane kwenye skrini. Tofauti na hapo utazeeka na skrini imewaka, wala haikuletei matokeo unayoyataka. Nataka kuzungumza mambo ya kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nisikize kwa makini. Kwa hiyo unabonyeza tena namba, unataka ITV. Wewe unajua kwenye remote yako namba ngapi itakuletea ITV ama Star TV ama Channel 10, vyovyote na ile channel unayoitaka ni mpaka wewe unajua inapatikana kwenye namba ngapi.
Kwa sababu ndani kule, huko ndani, huko hakuna kule ndani, waliosomea kompyuta wanielewa. Ndani ya kompyuta hakuna alfabeti. Ndani ya kompyuta kuna namba. Na alfabeti ukibonyeza inaenda kutafasiriwa mle ndani. Kama umebonyeza A huko ndani alfabeti inakuwa ile byte number, zile namba 8 zinazotafasiri herufi moja. Jamani, sio nimeota ndoto, nisikilize kwa makini. Haya masuala sio ya ndoto. Haya ni masuala ya shule. Wakati nachukua masters, nachukua degree yangu ya pili ya theolojia, ndio nilikaa hapo sasa kufundishwa na profesa kwenye masuala haya. Kwa sababu swala tu nimeamka amka tu. Nisikilize kwa makini. Sasa wao walifundisha hivyo, lakini sasa unaona Mungu anavyokuwa, unaelewa haya alafu yanakuja rohoni. Tuko pamoja mpaka hapa. Sasa ukibonyeza kule panatafasiriwa kule ndani. Kama ni A, huko hakuna A, huko kuna namba 0 1, na ni namba mbili tu, nasema binary number, namba mbili tu 0 1. Kwa hiyo ili ziwe 8 inaweza ikawa 0 0 0 0 0 halafu mwisho 1, ndio kutafasiri alfabeti moja. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukibonyeza ndio vinaamriwa vitu sasa vitoke. Kwa hiyo ukikuta mtu haelewi na remote yake ametulia, anataka kuangalia Simba jioni. Ama aliangalia Yanga jana. Tuweke balance. Aliangalia Yanga jana. Sasa akajikuta haelewi channel. Kwa hiyo atazeeka na remote yake hivi. Sio kwamba TV imeharibika na sio kwamba kuna shida. Shida iko kwe ufahamu wake. Na mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, kama huna ufahamu nayo, lala. Yaani matatizo na kadhalika hayatachakuchiliwa kwenye maisha yako. Yaani utaishi mbingu zinashangaa, mbona ulitakiwa kuwa na hiki na hauna? Si nikufundishe nini? Oh Yesu wangu. Mbona ulitakiwa kuwa na hiki, mbona hauna? Mbona ulitakiwa kuwa na mume, mbona hauna? Mbona ulitakiwa kuwa na mke, mbona hauna? Mbona ulitakiwa kuwa na kazi, mbona hauna? Huko wanashangaa kwa sababu wewe unachotakiwa ni kuelewa mambo yaliyomo na lugha zinazotumika kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana kwa macho. Nataka niseme tena, kwa ukibonyeza sasa hiyo vinakuja vitu unavyovitaka, ila vilikuwa ndani. Tuko pamoja? Vilikuwa ndani, vilisubiri wewe uviibue kutoka ndani vije kwenye skrini uvione live. Ni swala la mchakato kujua unafanya nini kuviibua vilivyokuwa ndani. Wakati skrini imetulia tu hivyo, sio kwamba havikuwemo, vimo, ila kuviibua kuja mpaka kwenye skrini uvione unavyovitaka, ujue nguvu ipo, kwa sababu nguvu iko kwenye nini? Kwenye remote. Ulipobonyeza hivi nguvu ilienda, hukuiona kwa macho, kwenda kuibua mambo yasiyoonekana kwa macho ili yaje yaonekane kwa macho. Tuko pamoja? Yesu wangu, nisikilize sasa. Sasa ulimwengu wa roho, Yesu, hebu nisikilize. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaotawaliwa na roho. Sasa ulimwengu wa roho, kwa sababu unatawaliwa na roho, niangalie vizuri hapo, ili ufanye kazi kwenye ulimwengu wa kawaida unaoonekana kwa macho ya kawaida, ulimwengu wa roho kwa wasimamizi wake ambao ni roho, huwa wanalazimika, ndio hicho kipengele nimekutajia, huwa wanalazimika wafanye kazi na vielelezo vilivyoko kwenye ulimwengu wa kawaida. Hebu twende hivi. Kibona, Mungu akubariki sana. Acha nidadafue vitu. Mke wangu alisema hivi, kwa hiyo unaenda da, Kibona amekuita kwa ibada moja Kutoka Shinyanga. Kwa mimi nilikuwa tu kwenye hiyo. Unarudi lini? Jumatatu. Kwa ibada moja. Sema kibora ya jambo. Maana si swala la watu wengi wa namna hiyo. Watu wanataka tu hivi kwamba wa karibu karibu. Tunachotafuta sio karibu karibu. Tunataka vitu. Na mimi hata usiku wa manane madai yangu kabisa nilikuwa natamani kukupeleka mahali, lakini Roho Mtakatifu toka nikiwa Shinyanga ananirudisha nikufundishe hiki kitu. Yaani ningeamua kwa matakwa yangu. Kulikuwa na topic moja nilikuwa naiona, hii jamani watu natoka Shinyanga halafu waondoka wajaona Mungu, lakini Mungu ananiambia wataona hapa, tulia hapa. Na kushika maelekezo ni muhimu sana kuliko kufanya vya kwako. Mapenzi yangu hayawezi kukusaidia, ya Bwana ndio nakusaidia. Nisikilize sasa hapa. Kama hutaelewa wewe, ataelewa jirani yako. Lakini ombi langu wote muelewe. Twende sasa, karibuni. Semeni asante mchungaji. Twende hivi. Twende kipengele kiandika wasimamizi wa ulimwengu wa roho. Kwanza kabla kwenye utangulizi hapa andika, hebu nisomee hii mistari kwamba ulimwengu wa roho umetajwa mara 5 tu kwenye Biblia. Twende wa Efeso chapter 1. Nipe matumizi mstari wa 3. Nisomee hapo. Kwa mara ya kwanza ulimwengu wa roho unatajwa kwenye Biblia, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3.
Nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Na kusubiri. Mara ya kwanza ikatajwa. Twende sura hiyo hiyo mstari wa 20 unarudiwa kutajwa.
Inasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Na kusubiri kwa hamu. Namba 3 hiyo unarudiwa kutajwa. Nenda namba 4 sura ya 3 mstari wa 10.
Inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Na kusubiri. Na mara ya mwisho namba 5 sura ya 6 mstari wa 12.
Inasema,
Na kusubiri kwa hamu.
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hutakuta tena kwenye Biblia neno ulimwengu wa roho. Hutalikuta tena. Ni mtu mmoja aliyeaminiwa kwa kanisa moja la Efeso. Sababu zake ziko nyingi. Ni Mungu Artemi wa Efeso alisumbua sana kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akamsaidia Paulo kuzungumza mambo ya ulimwengu wa roho. Sasa msikize kwa makini. Andika. Ulimwengu wa roho umegawanyika. Andika hivyo. Ulimwengu wa roho umegawanyika mara mbili. Umegawanyika mara mbili. A, ulimwengu wa roho wa nuru. Huo ndio upande wetu. B, ulimwengu wa roho wa giza, upande wa adui. Yote inaitwa ulimwengu wa roho wa nuru na wa giza. Twende kipengele kinachofuata, niende mwendo kasi kidogo. Wasimamizi, andika. Wasimamizi wa ulimwengu wa roho ni roho. Andika hivyo. Wasimamizi wa ulimwengu wa roho ni roho. Namba moja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote hao ni roho. Twende Yohana 4:24. Yohana 4:24. 4:24.
Inasema,
Nakusubiri.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho. Yaani Mungu Baba, Mwana na Roho wote ni roho. Twende.
nao wamwabuduo yeye
Na wale wanaotamani wamwabudu yeye, inawalazimisha, ni lazima wamwabudu katika nini?
imewapasa kumwabudu
Roho.
roho.
Usipoabudu katika roho, huwezi kuhudumiwa na Mungu roho. Niangalie tena. Yaani ukaja tu wewe hivyo tu kwa raha zako tu na utaratibu wako tu, ukatulia kimwili mwili tu, Umefanya mahudhurio kwenye ibada, tunaabudu na kuabudu, wewe unatoa macho tu hivi, hakuhudumii. Ili akuhudumie, kumbuka ni roho, ni mpaka wewe uingie kwenye kulazimika umwabudu katika roho. Apewe sifa Yesu. Tofauti na hivyo, utakuwa ni mtu wa kuja unaketi, unaenda kusimulia ibada leo ilikuwaje, tulikuwa na mahudhurio ya watu wangapi, na fulani alikuwepo, na fulani namdai 30 yangu, naye sikumuona. Utakuwa hivyo tu. Lakini Mungu ili aabudiwe, sharti anayemwabudu amwabudu katika roho na kweli, ndio atakuhudumia. Kumbuka ni roho. Nimeeleweka hapo? Nikupeleke hivi tena. Unajua pastor, awamu hii umeniita. Kuna awamu nafikiri kabla mwaka hujaisha nitajiita, kwa sababu nimewafurahia watakatifu wa Mungu hawa. Huu ni mwaka wa 28 toka Mungu ameniita kutumika, yaani ile kufungua kanisa. Huu ni mwaka wa 28. Sijahitimu, lakini na uzoefu. Kuna watu ukiwafundisha unaelewa kabisa hapa, acha muda uishe. Lakini kuna watu ukiwatazama tu naona wanavyopokea. Yaani tazama tu ile ile inakupa hamu ya kuachilia vitu. Sasa nikiwatazama hao watakatifu hawa wanaonesha wana hamu ya kutaka kuelewa. Na muda sasa tunaenda hivyo, lakini nitajiita. Nipigieni makofi. Nina nia njema sana. Kama Waswahili walisema safari moja huanzisha nyingine, mimi naachaje kuja tena? Mungu ni roho. Nisikilize hapa kipengele hiki. Mungu tumeona ni roho. Nazungumzia mambo ya ulimwengu wa roho na wasimamizi wa ulimwengu wa roho. Tumeanza na Mungu. Niangalie tena. Mungu kwa kuwa ni roho, akitaka kuja kufanya kazi kwenye ulimwengu wa kawaida, kanuni izingatiwe. Ni lazima tafute vielelezo vilivyoko kwenye ulimwengu wa kawaida ndipo afanye kazi. Tofauti na hapo hafanyi. Okay, twende hapa Timotheo wa kwanza. Nitatafuta vitu hapa. Twende haraka haraka. Timotheo wa kwanza sura ya 3. Nipe matumizi mstari wa 16. Nipe hayo matumizi yatatufaa.
Inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Twende. Na bila shaka siri ya utauwa ndiyo kuu. Twende.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kumbuka ni roho. Hawezi kuja kufanya kazi duniani akaja kiroho roho. Ndio maana anasema alilazimika kudhihirishwa katika mwili, awe mtu, aongee na watu, ahisi kuchoka, aone njaa kama mtu. Akija kiroho, kiroho roho, alivyo roho, hahudumii kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa akachukua kielezo cha nini? Cha mwili. Mmenipata mpaka hapo? Akawa mtu mwenye kukasirika, mwenye kukua kwa mchakato. Yesu huyo. Kwa lugha nyingine, Yesu alibarehe. Naongea wateule. Alibarehe kabisa kabisa, kutoka kwenye mchakato wa kuwa mtoto huyo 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 akawa hivyo. Unaniona mpaka hapo? Kabisa. Na niseme tu kabisa, kwa sababu amekuja huyu Mungu katika mwili kabisa, mwili. Waandishi hawajatuelezea hilo, lakini wametuelezea tu katika yote hakutenda dhambi, si ndio? Lakini kama alikuwa kijana, basi kuna mabinti pia walipita mbele yake. Akasema Yesu, habari, ulikuweko? Nipaache huko. Yaani tunakupa kuona alikuwa mtu. Amen.
Kadhihirishwa katika mwili. Sasa nitoke kwa Mungu. Niandika namba 2. Malaika ni roho. Malaika ni roho. Waebrania 1:13 mpaka 14. Malaika ni roho. Tumemaliza Mungu ni roho. Twende malaika ni roho. Hawa ndio wasimamizi wa ulimwengu wa roho. Twende msomaji.
1:11 mpaka 14 inasema hizo zitaharibika.
Na kusubiri kwa hamu. No. Waebrania chapter 1, 13 mstari. Nenda mpaka 14.
Inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Inasemaje? Twende.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa hudumu kuwahudumu?
Je, hao wote malaika sio roho watumikao? Aha, wakitumwa. Nisikie kidogo. Umeona malaika, niangalie kidogo. Malaika ni roho. Malaika anapokuja katika ulimwengu wa kawaida lazima achukue, atafute umbo. Na ni lolote lazima achukue kielelezo. Hawezi kuja kama roho. Si nimekwambia mimi nilitokewa na watatu hao. Kama mtu nilikuwa naona tena wamevaa na miaka hiyo tulikuwa tuna barakoa, lakini walikuwa wamejifunga kama madaktari puani huku. Halafu mikono hii sijawahi kuona mzungu mwenye manyoya ya namna hiyo. Hivi vinani hivi. Utapenda. Kama unavyoona mtu, ila warefu sura namna hiyo. Sikuona mabawa, sikuona mabawa. Kama mtu kabisa, ila amevaa mavazi ya kidokta. Ndio alishughulika na huu mkono. Walivyoupiga huu mkono, nilihisi hata majirani huko walisikia kule kupigwa. Na mke wangu naye amelala hapo pembeni, lakini ajabu hakusikia. Angekuwepo hapa angeshuhudia mwenyewe. Walipoondoka ndio akili zinani, hawa sio malaika. Wameuvuta mkono. Kwanza ile kuushika tu mkono hivi ni kama umewekwa kwenye firiza, ubaridi wake. Nilienjoy. Wakaupiga kwenye shida hapa, palipigwa hujawahi ambiwa. Baada ya muda nikaamua kukimbia kwenye nyumba yangu hapo, nakimbia. Nikaenda chumba cha watoto siwaoni, nikaenda sebuleni siwaoni, nikaenda maktaba yangu siwaoni, nikarudi kimbia mpaka store huko siwaoni. Sasa wakati nakimbia, ile kimbia ya ule usiku wa manane ule ndio ikamwamsha, vile vishindo vikamwamsha mke wangu, naye akanifuata kushuhudia kuna tatizo gani. Kwa sababu jioni wakati naoga, nikiwa kabla ya kuoga, nikiwa nje, mkono ulikuwa hivi nimefungwa, wanaita mhogo, nimetulia hivi, maana jicho lilienda likizo kwa kuvimba eneo lote hili. Kwa nilikuwa natazamia jicho moja hivi. Nilikuwa na staili yake ya ajabu tu. Kwa hiyo ile natembea namna hii. Naenda hivi. Kuna mshirika ambaye nilishughulika sana ndoa yake mpaka mme wake akaniingiza kwenye tuhuma kwamba mimi ni bebi wa mke wake, kwa sababu ya kushughulika tu kutaka sionewe. Maana yule baba aliamua kuoa mke mwingine amwache, alafu anataka kumuonea kabisa, hakuna kuchukua nyumba wala nini. Nikasema hakuna. Akasema wewe mchungaji, sio tu kwamba mshirika wako bebi wako. Nikasema sawa tu vyovyote, lakini hapana, hii nitasimama jambo hili nitasimama nalo, wezi onea namna hii. Sasa niache hayo. Yani nilishughulika na yule mshirika, lakini kipindi changu cha shida ndio washirika walikuwa wanapita kwenda kanisani. Kanisa ambalo nimejenga mimi kwa pesa ya kulipwa World Vision. Nimefundisha World Vision Tanzania zoni zote nchi nzima. Wakinilipa cheki, hela hiyo mimi na invest kwenye ujenzi wa kanisa. Wakinipa cheki hivyo hivyo. Nimekuja sana hapa Serena Hoteli. Nafundisha wakubwa. Kunduchi Beach Hoteli. Nalala siku zangu 6 za hiari. Baadaye huyo naruka na ndege kurudi nyumbani. Cheki hela. Hela sio cheki maelezo, hela. Nisaidie kusema hela. Hai. Zinakaa kwa pamoja kwa ushirikiano. Mimi nikizipata hizo hela na invest kwenye kujenga kanisa. Alafu nikaja kukutana hayo yaliyomo. Sasa yule mama sasa akafurahi sana, akawa upande wa mimi kufurahia kuonewa. Sasa nikiwa nje nimetembea namna hiyo. Yesu akapita mama akacheka kwa dharau.
Halafu anaelekea kwenye kanisa, maana sikuwa mbali na kanisa, nilipata uwanja nikajenga karibu tu na hapo nilipojenga kanisa. Mimi ndio nimenunua uwanja. Asante. Kwa hiyo sasa yule mama alipopita, Mungu ona anavyofanyaga mambo. Kuna topic moja huwa nafundisha, Mungu anapokuokoa na changamoto, ana njia nyingi za kukuokoa na changamoto. Moja ya njia anayotumia ambao wanadamu huwa hatumuelewi, anatumia changamoto kukuokoa na changamoto. Ipapana sasa hapo. Kwenye Biblia utawakuta walishindwa wengi tu kumuelewa, mpaka wakawa wanamzungumzia Mungu maneno magumu. Anatumia changamoto kukuokoa na changamoto. Mnasafiri, pengine mnaruka, mnaenda kikazi wapi, halafu Mungu anatumia changamoto. Changamoto gani? Kunatokea tu hapo nyumbani, hapo hapo, kama ni hivyo hivyo hivyo, halafu ndege inakuacha. Kumbe Mungu ameiona ndege ile inaenda kuanguka. Kuna mhubiri mmoja kule Sweden aliachwa na ndege. Alisikia vibaya sana, vibaya mno. Na ndege ilikuwa haijaruka, lakini tu kidogo amechelewa. Wale wanani wakamwambia no, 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 no. Hakuna, muda umeisha, muda. Akasema muda ndio, lakini mpaka ndege ikaondoka. Akajifili bad kuliko maelezo. Yaani kule kukasirika kwa kujitolea. Kilichofanyika, nisikize kwa makini. Akiwa airport inabidi akate ndege nyingine kwa wakati mwingine na amechelewa. Kumbuka ni mzungu. Amekaa pale akasikia tangazo, ndege iliyoruka ambayo ilitakiwa imeanguka. Nyumba yangu ya kwanza ilijengwa na baba mmoja yuko Arusha. Alikuwa anafanya kazi Mererani kwenye Tanzanite. Hajambo yule kijana, hajambo kiuchumi. Ukifika kwake kama ni mlafi utafia mezani kabisa kabisa. Hajambo kiuchumi baba wa watu. Nimeenda kufundisha kwenye kanisa hilo, akanipenda kweli, akaamua sasa kunijengea nyumba kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Mimi nimetangulia kujenga nyumba ya Mungu, naye Mungu akasema ngoja nikufanyie utaratibu. Nazungumzia huyo baba wa watu. Nikiwa kwenye nyumba ile ambayo nimejenga, bado tumeweka madirisha na nini, hatujamalizia, anasubiri kutuma hela. Alikuwa anatuma hela. Yaani unaenda kwenye akaunti ukiuliza kwamba mpaka unasumbua watu hapo kwenye ATM. Una hivi hii ni milioni ngapi hii? Inabidi uchukue kama 100,000 uangalie salio zitabaki ngapi. Halafu 100,000 hiyo sasa watu uipeleke kwenye ujenzi, unaenda mahakama ya mbuzi kwenda kuchukua nyama. Twende hivi. Sasa nikiwa naomba, nikiwa kwenye nyumba ile siku moja naomba mchana, naomba namuombea. Naangalia mimi Mungu Baba, na mimi leo hii ni baba wa nyumba, ni baba. Hii nyumba ya kwangu yote hii Yesu. Naendelea kumwombea. Nikakamatwa na usingizi hapo wa ghafla. Ndio Mungu sasa akasema nami kwenye usingizi. Nilipotoka kwenye na message hiyo nikampigia simu. Bahati nzuri napiga tu akapokea. Arusha tu hapa hizi habari sio za Israeli mpaka kwa Google. Wakati naongea naye nikamwambia Freeman, ndio baba mchungaji, niambie baba yangu. Nikamwambia Mungu amesema nami. Ndio baba yangu, kuna jambo kubwa linaenda kutokea la mauti. Lakini Bwana ameniambia atakuhifadhi, hautakufa, ila utashuhudia wengine wanakufa. Asante baba yangu. Yaani yeye ukishasema tu hivyo. Tena kama si nikuelezeje? Ile unasema tu, sadaka yangu mchungaji, niende mjini nitume baba yangu. Yaani baba wa sadaka. Sasa angalia kilichotokea. Ikapita kama wiki mbili, akaja kunipigia nalia. Alilazimika kwa mchungaji wake pale atutumie tiketi ya ndege mimi na mke wangu, twende tukamshukuru Mungu. Kwa nini ilikuwaje? Mungu anavyotumia changamoto kukokoa na changamoto, si ndio? Ameenda Mererani kazini kule, alipofika wao wanaingiaga kule chini. Wakiingia kule chini ndo kuna vipande pande huwa wanatoka navyo. Sio wameiba, lakini tu vipande pande hivi ambavyo ukikauza Mshahara ni mdogo, ni bwana mdogo sana mshahara mbele ya vipande vipande vile wanaozamiaga kule ndani. Sasa yule anayewaruhusu akawa kama amevagawa pepo, akasema huingii. Nasema huingii. Akasema siingii kwa nini? Na amevaa mavazi ya kuingia kule chini. Akamwambia huingii. Akajaribu kutumia ukali, ndio mkuu wake kazi wa kazi anayepanga. Amesema huingii. Akasema naingia. Mwisho akasema hapa nikienda kwa ukali huyu akigoma amegoma, niende kwa niwe humble. Na ametumia hiyo njia, huingii. Mpaka muda wa kuingia ukaisha. Alikasirika sana kwa sababu mtu akikukataza kuingia kule basi amekunyima hivyo hivyo. Sasa aliumia sana. Akiwa nje amekaa sehemu, ndo Mererani kama ulisikia ile miaka ikashuka, walioingia wote hakuna aliyetoka salama, wote marehemu wazoefu. Akakumbuka sasa ujumbe niliyomwambia, akapiga simu analia. Kwa Mungu naona ana njia nyingi, ana njia za kukuokoa katika namna, anaweza akatuma malaika akafanya hivi namna yoyote hivyo, lakini njia ambayo huwa hatumuelewi, anapotumia njia ya changamoto kukuokoa na changamoto na kufundisha vitu vya kikubwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Nasema tuko pamoja, tuko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa malaika ni roho, tuko pamoja. Wakitaka kufanya kazi hawa malaika tumeona ni roho, hawaji kama roho, nao wanatafuta vielelezo. Anaweza kuchukua kielelezo cha nyau. Unamjua nyau? Paka. Yaani chochote, sio lazima awe mtu. Anaweza kuchukua malaika kielelezo cha mti, chochote vile vilivyoko duniani. Mama mmoja alikuwa amepanda maua nyumbani kwake hapo nje pembeni hapa na mlango. Joka kubwa. Akaona nyoka nakuja, huyo ilikuwa wakati wa kiangazi, sijui alikuwa anatafuta maji, sijui nini, vyovyote vile, lakini nyoka mkubwa akaja. Mama hawezi pambana na nyoka, alicholia tu, Yesu wangu. Sasa kuna maombi kwenye Biblia, kuna maombi aina 34 kwenye Biblia hiyo, aina 34. Sasa kuna maombi yanaitwa maombi ya ghafla na majibu yake ya ghafla. Haya maombi ya ghafla huwa yanaitwa maombi ya mshale, huwa ni ya matukio ya ghafla. Hayaanzi na Baba Mungu uliziumba mbingu na nchi, wewe ni wa ajabu sana, umefanya mambo ya ajabu Bwana, unanishangaza. So unakuta mtu anaomba kwa kupangilia. Bwana umeweka parts layers of atmosphere, troposphere, stratosphere, magnetosphere, thermosphere. Bwana umeweka na ozone layer inayofanya kazi na chuja radiation na ultraviolet. Hayo maombi hayana utangulizi wa namna hiyo. Na nayo inakuwa tu Yesu nisaidie, na hapo hapo majibu husubiri kesho. Ni maombi ya mshale na majibu yake ya mshale ghafla. Tuko pamoja? Hayana kwanza na kutukuza, ni kwenda kwenye hitaji moja kwa moja. Yesu nisaidie, na hapo hapo pa unasaidiwa. Sasa yule mama hakusema Baba uliyeziumba mbingu na nchi uko wapi? Alipoona nyoka anataka kuingia mle ndani sasa kupita mlangoni, joka kubwa, mama watu akalia ameokoka. Yesu! Aliposema tu Yesu, akaona ghafla pembeni paka mkubwa mwenye mabaka, mpaka mkubwa mwenye mabaka mabaka hivi, halafu paka karuka kumrukia nyoka. Miau! Pa! Makofi akapewa nyoka ya kutosha, akiruka hivi paka yuko pembeni, akigeuka tu paka amehudhuria kichwani. Yale mahudhurio yote nyoka akafa. Wakati mama anashuhudia hiyo movie, anaangalia vitu vinavyoendelea. Baada ya muda kumwona nyoka amekufa, amedonolewa kitaalamu huku kichwani, amekufa. Halafu akashangaa hakumuona paka tena. Ndipo akasikia sauti inasema naye, nilituma malaika wangu. Kwa malaika anachukua umbo lolote kwa sababu ni roho. Tuko pamoja mpaka hapo? Ni roho. Kwa hiyo wanaweza kuchukua umbo lolote kwa sababu ni roho. Kulingana na matumizi husika ya wakati husika, ili Kukuhudumia. Tuko pamoja mpaka hapo. Okay. Hebu twende kidogo Mwanzo. Turudi twende Waebrania 13. Twendeni haraka haraka.
Waebrania 13.
13 mstari wa kwanza na wa pili, hasa mstari wa pili. Twende haraka haraka. Haraka haraka.
Waebrania 13 mstari wa kwanza na wa pili.
Twende haraka.
Neno la Mungu linasema, upendano wa ndugu na udumu.
Inasemaje? Mstari wa pili ndio husika.
Msisahau kuwafadhili wageni,
Msisahau kuwafadhili wageni. Twende.
maana kwa njia hii
Maana kwa njia hii ya kuwafadhili wageni wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
Kwa nini pasipo kujua? Kwa sababu walichukua umbo la kama mtu, ukafikiri mtu, kwa sababu wao ni roho. Sasa hebu kidogo kidogo kidogo, Pastor, kidogo niruhusu tu kidogo. 10. Yes. Okay, sasa 10 nikukimbizeje? 10 nikupeleke hivi. Waebrania sura 18. No, Mwanzo 18.
Mwanzo 18
Mstari wa kwanza mpaka wa 8, andika, soma tu haraka haraka, andika.
Mstari wa kwanza.
Mpaka wa 8.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Twende.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Akawaona watu watatu. Kumbuka ni Bwana amemtokea. Iangalie statement. Bwana akamtokea Ibrahim. Maelezo yanasema akaona watu watatu. Bwana amekuwa mtu, amechukua kielelezo. Kwa alipoona watu watatu, kumbe alikuwa ni Yesu mwenyewe na malaika wawili wakamtokea. Tuko kwenye ile andiko nasema wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Sasa wengine wakina nani? Tumeanza na Ibrahim. Wako wengi, lakini tuanze na Ibrahim. Kapokea malaika bila kujua ni malaika, akaona watu. Ukarimu wake ukamlipa. Tuko pamoja? Maana kwa kawaida anaona mtu, lakini anamkarimu mtu, anamkarimu mgeni, kumbe ni malaika pamoja na bosi wao Yesu. Haya, twende haraka msomaji. Mwendo kasi twende.
Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usipite sasa mimi mtumwa wako.
Ndio. Ndio. Twende.
Naye na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Sawa.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Sawa.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi.
Okay, hivi utasoma kwa wakati wako. Akaenda kwa Sara mke wake, akamwambia, mke wangu, hawa wageni himiza vipimo hivi tuwafanyie heshima. Tuko pamoja? Wakafanya hivyo, wakala. Niangalieni, alikuwa Yesu na malaika wake wangapi? Wawili. Safari ilikuwa sio kwa Ibrahim. Lengo la safari ilikuwa ni kwenda kwa Lutu, Sodoma na Gomora, lakini wanapita kwanza kwa Ibrahim. Ibrahim hawajamwarifu kwamba una ugeni, lakini anaona watu watatu. Kwa ukarimu wa Ibrahim akakaribisha malaika pasipo kujua. Walipomaliza kula wakasema hapana. Wakati anawatoa, anawasindikiza, wakamwambia Ibrahim, huyu sasa Yesu huyo mkuu wao, lakini kama watu ukiwaangalia, akamwambia Ibrahim, tumepita tu hapa kwako na tumeacha oda ya Sara yuko wapi, tumeshatamka tamko, lakini kilichotuleta hapa sio hicho, mpaka tumetamka. Kwanza hatukuwa na mpango wa kula, tulipita, ukarimu wako umetupeleka hata tumtamkie Sara mkeo atapata mtoto. Tuko pamoja mpaka hapo? Point inayofuata, tuna safari yetu, tunaenda Sodoma na Gomora kwenda kuchoma moto. Ibrahimu akaanza mapendekezo, maana Sodoma na Gomora yuko mtoto wa kaka yake Lutu huyo. Akaanza, wakiweko wangapi wangapi? Mungu anasema hatutachoma. Wakiwepo wangapi? Hivyo mpaka Ibrahimu akaona aibu, akafunga breki za mbele za nyuma, akanyamaza kimya. Hawa wakati wanakwenda, sura ya 19, wamekaribia yule bosi ambaye ni Yesu, akamwambia Ibrahim, sasa mimi naenda zangu.
Akashangaa tu Ibrahim anaangalia hivi. Yesu huyo akaondoka. Wakabaki wale malaika wawili. Hao malaika wawili akabaki nao Ibrahimu. Ibrahimu akaona sasa bosi ameenda, hawa mimi nigeuze nirudi. Wakati anarudi wale malaika sasa wakaenda kwa Lutu. Wakamkuta sasa Lutu naye amekaa kama Ibrahimu hivyo hivyo, amekaa chini ya mti. Wakatokea pale, wakazungumza naye. Sasa kamekuwa ka usiku usiku. Wakamwambia sisi hatuji huko. Akasema nawasihi, nawasihi. Naye alishachukua ukarimu wa Ibrahim, maana alilelewa na Ibrahim baada ya baba yake kufariki. Tuko pamoja mpaka hapo. Aliyekuwa anaitwa Tera. No, Harani. Alikuwa anaitwa Harani, maana Tera ni babu yake. Sasa nisikilize kwa makini. Wakati anawabembeleza kwenda, kumbuka sasa nani huyu? Huyu Lutu ana mke mnyambilisi, sio kama Sara. Hajui kabisa kukarimu wageni wala kupikia wageni. Ilibidi baba wa watu aingie jikoni. Mama amekaa tu. Ni mnyambilisi. Hata malaika hana hamu nao. Sipasome haraka haraka sura 19 twende kwenye ndani ya dakika 10 hizi twende tu. Nisome huko wapi?
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Sura 19. Malaika wawili wakaja, twende. Safi.
Lutu akaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi.
Sawa.
Akasema, bwana zangu, karibuni na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyo.
Unaona naye pika ni Lutu. Mama anatazama tu kama ukioa kiumbe ukoo ule ule wa mke wa Lutu. Yaani unahitaji maombi ya kubebwa kama sio kunyanyuliwa. Wageni wamekuja, mama amezeeka tu kabla ya muda, amekaa tu. Baba wa watu akaingia kuwapikia wageni. Ndio baadaye walipokula nafsi zao wakaamua kumweleza sasa, baada ya kuwa amefanya heshima, namna ya kumtoa. Angalia sasa yule aliyeleta unyambi wa kutoa kuwapikia kama alitoka. Mke wa Lutu hakashikaji maelekezo. Kalipoenda tu kidogo hivi, maandiko yanasema kamekatazwa kugeuka, kakageuka hapo hapo, nguzo ya chumvi, hakuna kutoka. Sasa hizo dakika zimekaa mtindo huo. Andika hivi hapa, sitafafanua. Shetani ni roho, naye akitaka kufanya kazi haji kama roho, anatafuta nini? Kielelezo. Ndio maana alipokuja kwa Adamu alichukua kielelezo cha nyoka. Hawezi kuja kama roho, kwa sababu hizi roho hazifanyi kazi kwenye ulimwengu wa kawaida bila vielelezo. Na sio lazima tu iwe hiyo, lakini kumbuka shetani aliamua kwenda kwa Petro, akadandia, akaomba lifti kwa Petro, akaingia ndani kumpinga Yesu. Yesu alipomuona, kumbe ndani jamaa limeomba lifti. Jicho la rohoni la Yesu ndio likamfanya kumkemea nani? Shetani, kumwambia shetani, rudi nyuma, ukikwazo kwangu. Hebu jaribu kufikiri, shetani akiomba lifti, kama aliwahi kuomba lifti kwa Petro, akaingia ndani ya mtu, kwa Petro mtume, anashindwa kuomba lifti kwa mpendo mwenzako kanisani, kwa mwimbaji wa timu ya kuabudu na kusifu. Akiomba lifti hapo, una uwezo gani wa kuona kama ndani tayari adui ameingia? Wewe unaona unaongea na mtu, mtu anakufokea, kumbe ni shetani. Unafika mahali unakwazika mpaka unazira kuabudu. Mimi naona sasa, mtumishi wa Mungu, nipumzike kidogo. Mimi naona tu nipumzike kidogo. Nasikia nani anipepe, nani anipepe, nipumzike kidogo. Upumzike kwa nini? Naonekana kero kwenye kusifu na kuabudu. Ananiambia sauti yangu imeparalaizi. Kumbe adui aliingia kaomba lifti kwa mpendwa mmoja, akwambia angalia sauti yako imeparalaizi. Wewe bila kutambua shetani anachukuaga vielelezo, ukafikiri ni mpendwa, kumbe adui anakupinga. Nazungumza vitu vya rohoni sana.
Ibilisi akiomba lifti kwa mke wako, wewe uliye na mke, unamwona mke, kumbe ni Ibilisi kaomba lifti, na mama wa watu akasema karibu kwa matumizi unayotaka. Si nikwambieje? Ibilisi akiomba lifti kwa mme wako anakushusha bei hujawahi ambiwa. Kumbe unaongea na Ibilisi wewe bila kujua. Nakwambia angalia miguu yote ya kushoto, mtoto wa kike gani wewe? Hujui hata kulembua. Unasogea unasema, mume wangu, ukumbuke kwamba mimi sina nafsi ya plastiki, toka hapa. Yaani unaumizwa mpaka unaitoroka ndoa. Usitoroke ndoa. Huyu ni shetani aliomba lifti. Wewe unachotakiwa kuzumu haya maneno ni ya mume wangu kweli? Mbona huyu aliyeniambia baby, eh? Leo amegeukaje kutamka haya? Uzumu na kufundisha mambo ya rohoni. Tuko pamoja. Unashangaa tu mchumba wako kageuka. Kwambia kuanzia leo wewe ni dada yangu. Dada yangu kabisa, tena wa kunifuata. Unaanza maneno, samahani, unaniruhusu nizungumze kidogo? Huyo huyo jana ndio alikuwa anakuuliza hivi. Ni mchumba huyo. Jana alikuuliza, hello, kama ni wa kike, hello, naomba ushauri, nilale au niache? Yaani kulala naomba ushauri au kuoga. Unishauri je, nioge au niache? Dar es Salaam ni ya kuomba ushauri kuoga. Usingizi umepaa, nitamkie neno. Sasa usingizi umepaa, si uombe. Utamkiwe neno gani? Huyo huyo aliyekueleza maneno mazuri kwenye uchumba, leo unashangaa ghafla Ibilisi ameomba lifti. Naongea na wateule. Alafu unasemaje kipindi hicho? Samahani nikwambie kitu. Unaweza ukaiangalia vizuri ile picha tulipiga kwenye Christmas. Nilikuwa nimekusogelea kama nakuomba matumizi. Ah. Ni adui kaomba lifti. Kuna vitu vingine usiharakishe. Nazungumza mambo ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa kwa kumaliza, sina namna. Nimalize kusema hivi. Nimalize kusema hivi. Na ndio kesi nzito hapo. Sitaki kuchukua muda, nitaonekana sina hekima. Lakini nifunge breki za mbele za nyuma hapa. Vielelezo vilivyoko kwenye Biblia, niangalieni, vimegawanyika vitatu vitatu, kombi. Hiyo ni combination. Vitatu vitatu. Unakumbuka Mungu watu watatu, si nilikwambia kombi hiyo? Mungu Mwana watatu. Hivyo ulimwengu wa roho unafanya kazi na combination ya vielelezo vilivyoko duniani. Kombi namba moja. Sasa nimeshaandika kitabu kiko kwa Katunzi. Siku mkitaka nawaletea. Kimesaidia watu wengi kuliko maelezo. Hizi kombi hizi A, nimeandika kombi na A, B, C, D, E, F paka L. Nimevichapa. Namba moja, A, kombi ya kwanza inabeba vitu vitatu: wanyama, ndege na wadudu, wanavyofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, uwe wa nuru, uwe wa giza. Kuna wanyama kwenye Biblia na wasomaga wewe bila kuelewa. Mungu alikataa wasiliwe kwa wana wa Israeli, wanavyofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho wa giza, wanavyotumiwa. Kuna ndege wanavyotumiwa. Kwa mfano, kuna ndege mmoja anaitwa dudumizi. Dudumizi ametajwa kwenye Biblia. Ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ukasoma dudumizi, wanakuambia ni ndege asiyetengeneza kiota maisha yake yote. Wakitaka usijenge nyumba, wanatumia huyo ndege, wanamtamkia na jina lako wanaliunganisha kwenye ile ndege, wanakutolea na sadaka. Wanasema kama vile dudumizi anakuwepo kama kiongozi wao, wao wamezunguka kama vile dudumizi asiyejenga kiota, asiyejenga kiota. Na maisha ya mtu huyu hakuna kujenga. Si kwamba huna kazi, lakini swala kujenga tu ukifika mambo yanaibuka.
Ulikuwa na viwanja, niangalieni. Mbagala ulikuwa na kiwanja, Gongo la Mboto ulikuwa na kiwanja, si Chanika ulikuwa na kiwanja. Inakuja roho ndani ya kuuza viwanja bila hata kujua kwa nini unauza kiwanja. Ni Bible. Kuna ndege moja anaitwa mumbi. Mumbi, niangalie. Ni ndege mwenye mdomo mrefu mwekundu. Analiaga sana usiku. Mchana halii, mchana amelala. Ndio kazi yake. Wakikuchukulia ndege anasinziaga sana mchana kwa sababu usiku alikuwa anazunguka sana huku analia. Wakitaka mtoto, wamempenda mtoto wako, umejifungua katoto kazuri, wanakajoinisha na mumbi. Ni mtoto wa kulia usiku mpaka hamlali. Unazungusha tu, nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, nitakupa jojo. Ya, utaeleza unavyoeleza, mtoto analia tu. Ikifika saa 11 alfajiri mtoto halii. Ndio wakati mumbi halii tena, amelala. Mambo ya ulimwengu wa nini? Si nikufundisheje? Wakitaka usitulie kwenye ndoa, kuna ndege moja inaitwa kiruka njia. Si ni kweli? Si nikufundisheje? Sio kwenye ndoa tu, ama kwenye kazi. Wanakuambia kama unaitwa jina lako, wanalijoinisha na huyo ndege, wanamtamka, wamemshikilia, wanazungumza magumu mazito, awe kiruka njia, hakuna kutulia kwenye uchumba, asitulie. Unachumbiwa na wachumba zaidi ya 18. Kila mambo yakikaribia tu anaahirisha. Unabembeleza, unaeleza kwenye grupu ulivyomsajili na nini na nini, haviendi. Wamekutamkia kiruka nini njia. Ni ndege ambaye huyu wa kusinzia haishii tu kwa watoto, anaenda mpaka mhusika anakuwa ni wa kusinzia tu. Nimeenda kufundisha sehemu hapa Dar es Salaam. Baba mmoja akaniambia, mchungaji, naomba niombee. Unajua nilikuwa hatari sana. Mimi ni mtu wa kusahau. Maana yule ndege ni wa kusinzia alafu bingwa wa kusahau. Tuliajiriwa miaka nyuma, mimi sijaokoka. Tuliajiriwa kuwatafuta hao ndege, unapewa hela ya kutosha ili wapelekwe kwa waganga wa kienyeji kutengenezewa watu. Kuna baba mmoja alituajiri. Kwa wale wanakaaga kwenye vichaka vichaka ambavyo chini kuna mto unapita, ndio utawakuta huko. Tunaenda na manati. Unamsogelea mpaka kama hapa. Kasinzia tu. Yaani unaweza kumrukia, maji yanapita. Yanakushinda, unavuta, ukimkosea hivi pa! Jiwe likapita pembeni. Anaruka kutoka hapo alipokuwa anasinzia. Anarukia tu pembeni, alafu anasinzia. Hiyo manake amesahau tukio. Wakikujionyesha kwenye hiyo ndege, ni mtu wa kusahau. Unaweza ukazunguka na dokumenti za ofisini ukazisahau zikapotea. Ulikuwa na nini unasahau simu. Yaani ni mtu wa kupoteza poteza vitu kwa kusahau. Na umeokoka. Kumbe wamekuwahi wajanja. Ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Wakitaka mimba zitoke, kuna mdudu anaitwa konokono. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 58:8. Konokono wanatamka, wanalitaja jina lako na wewe ni mjamzito, wanasema kama vile konokono anavyoyeyuka tu mbele ya jua na mimba yake iyeyuke. Wakimaliza wakatoa sadaka, wamekumaliza. Ni kuchukua mimba na kutoka. Matamko yanajoinishwa katika vielelezo. Mnanipata mpaka hapo? Oh Yesu wangu. Tusome andiko hilo la mwisho, sifafanushi. Tunalisoma tu. Silifafanushi. Hosea 2:18.
Hosea 2:18.
Nimefunga break za mbele za nyuma. Twende.
Hosea 2:18, neno la Mungu linasema,
Nisomee hapo tu.
nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba kwa ajili yako, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja
Nitafanya agano na wanyama wa mashamba Oh Yesu wangu. Twende. Tena na ndege wa angani, tena na wadudu. Combination, kombi hiyo imebeba vitu vitatu: wanyama wa mashamba, maana sio maana wanyama wamegawanyika. Ukisoma agriculture kuna pet animal na kuna farm animal. Haimaanishi wanyama wa kulima hawa. Ukisoma Kiswahili kingine sema wanyama wa porini. Atafanya agano hao wanyama na ndege na wadudu. Hiyo kombi akifanya inakuwaje? Soma.
nami nitavivunja Na upanga na silaha vitoke katika nchi.
Umeona, anatumia hao wanyama ama ndege ama wadudu kupigana watu wenye silaha. Ukisoma Joshua utaisoma kwa wakati wako. Kitabu cha Joshua 24. Mungu alitumia manyigu kupiga watu wahame ili watu wake wamiliki Kanani. Alitumia manyigu. Manyigu yanaitwa kwa Kiswahili cha zamani mavu. Mavu mnayajua? Manyigu mnawajua? Ni wale wadudu mfano wa nyuki. Na wanatengeneza na wao viota vyao kama sega la asali. Nyuki akikuuma mmoja anaishiwa silaha mpaka baadaye kabisa atapata kwa udhamini aliopewa na Mungu. Lakini nyigu mmoja anaweza kutumaliza hapa, kutuuma wote na hajamaliza silaha. Sasa manyigu sio wengi wala hawasafiri kama nyuki, kundi ni wachache sana. Lakini Mungu kitaaluma alichukua manyigu kufukuza majeshi Kanani, Wahiti, Waperisi na wanani, wakahama, wakakimbia, halafu Israeli wakatawala. Mungu anatumia wadudu. Wadudu wale manyigu waliwauma, hujawahi ambiwa. Hao wote wakakimbia. Wenye silaha zao Mungu anatumia wadudu. Nikuelezeje Mungu anavyotumia ulimwengu wa roho? Sasa nimekupa hiyo part 1 hiyo sehemu ya kwanza ya nini ya combination hiyo. Ndege, wanyama na wadudu. Sasa kwenye kitabu ambacho nimekiandika nimefafanusha kila ndege waliotajwa, wanyama, kila mnyama huyo ana kazi gani. Ukisikia unaota ndoto mbweha, mbweha ni mnyama anayewakilisha roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu yote imeskaniwa kwenye mbweha. Samson anataka kuharibu mashamba ya Wafilisti, akatumia mbweha 300. Haya, kwenye wimbo ulio bora inalalamika, nikamatieni hao mbweha wadogo wadogo, maana wanaharibu mizabibu. Haya, sio kuharibu tu mashamba. Mbweha anazungumza Tobias na Sanbalati wanazungumza, wanasema hata mbweha akiukanyaga huu ukuta, akiuharibu, baraka na uharibu. Yesu anakuja kumwambia, kamwambieni yule mbweha. Walielewa vizuri ile lugha kwa wana wa Israeli. Kamwambieni yule mbweha wakati ni mfalme Herode. Maana yake kamwambieni yule mharibifu, leo na kesho natoa pepo. Kwa haikuwa lugha ya matusi kama unavyoweza kuitafasiri wewe, kwa sababu inajulikana mbweha ni mnyama aliyebeba nini? Uharibifu. Oh Yesu wangu. Ndugu zangu, sina muda nikupeleke wapi, lakini kuna vitu nimevifafanusha kwa ridhaa yako mchungaji. Nina vitabu hapa. Nimefafanusha vitu, nimefundisha kwa Katunzi. Katunzi alisimama akasema, toka nimeokoka sijawahi kusikia hivi vitu. Na yule baba Mungu amempa neema ya ajabu. Nikimaliza kufundisha, nikieleza wanyama, nikieleza, akisimama kwenye maombezi, akisema tu napiga dudumizi. Watu wanaruka. Siku moja wakati nafundisha, nilipogusa dudumizi tu, ndege ambaye hajengi kiota, akaja mama mmoja amevaa mapepo, akarusha kuniponda simu, ikapita simu, ikapita hapo, ikaanguka huko, wakaenda kumkamata wale wahudumu maashazi wale. Lakini analalamika, mbona tuumbua? Unatuumbua. Tumemkamata huyo, hakuna kujenga. Baadaye tumekuja kuongea naye, ni dada mmoja yuko hapa Dar es Salaam. Hakuna kujenga, lakini mfanya biashara na maduka kali yako. Hela imehudhuria hivi. Unaihesabu mpaka unaazima mate hivi. Lakini ukiingia tu kwenye swala la kujenga, mambo yanaharibika. Kumbe walitamka. Na ufalme wa giza wanamtamka mtu, wanamtaja mara 1000. Wako ziwani. Wakati nafundisha kwa Dr. Wakatale, nilimwaga mama, tena wewe ukataa kunipeleka sehemu. Nikasema nitaenda tu kwa usafiri wa kawaida, nilikuwa naenda kumsalimia mtoto wangu. Nimeenda tukiwa njiani mpaka nilielewa maana ya kwa nini nilikataa kupelekwa na gari, nipande tu hizi za public. Wakati naendelea pale, nikawa nakemea ndani ndani kwa ndani. Nikashtukia anaongea na simu. Sio alitaka, maana nilikuwa nimevaa vizuri, aliona labda nina kahela fulani. Sijui kama mazungumzo yao aliandaa hivyo, lakini akasema hivi, sikiliza, sitakuja Tanga awamu hii, naenda Zanzibar.
Wewe fanya hivi, utaondoka usiku wa manane uende katikati ya bahari, chukua mbuzi mchinje, na lile jina ulitamke mara 1000 ukiambatanisha. Nikasema moyoni, Yesu wangu, umenipa kuhakiki vitu hivi. Mtu unatajwa mara 1000. Kama mmefuatia kwenye mtandao, kuna shehe mmoja alimtamkia Watanga, wakamtamkia mara 1000 kumtengenezea ajali, na ajali ikatokea na akafa na mke wake. Fuatia tu kwenye mtandao uone. Lakini wanasema unarudia kumtaja mtu mara 1000. Sasa ninyi wapendwa, mnajifanyaga mnajua. Ukiambiwa unauliza hivi, kwani kwa nini lazima? Kwani lazima mara 1000? Unaona mpendwa alivyo? Lakini wale wa giza wanafuata maelekezo. Hivi kutaja jina la mtu mara 1000 huko katikati ya bahari ni jambo dogo hilo? Rudia kulitaja, mtu anakutaja jina lako, tunamtengenezea, tunamharibia. Jina linatajwa kama ni hivyo, sitaki kutaja jina la mtu hapa likajikuta ni la kwako. Anataja, akitamka linarudiwa mara 1000, na mara 1000 hiyo ya mwisho wakitamka wanatoa na sadaka mtee, wanamchukua mnyama wanamtupia sasa baharini. Wamemaliza. Mtu mmoja alitaka kumnyang'anya hapa Dar es Salaam hapa, kumnyang'anya kiwanja madalali. Wakamwambia site iko nzuri, tunaomba tuuzie. Hataki. Ni mpendwa, tukuuzie. Hataki, hataki. Wakaamua kwenda sasa kwa wataalamu. Wakalitaja jina lake kumlazimisha auze kiwanja. Ni mpendwa. Walipomtamkia wakaambiwa mara ya mwisho, sasa mkifika tumemaliza hapa, masharti ndani ya siku tatu, siku hakikisha ndani ya hizi siku tatu tumemaliza kutamka, nenda uhakikishe mnaona naye, umpige kwenye bega la kushoto, ukimgusa tu hivi ataanza yeye tu mazungumzo ya kuuza kiwanja chake, alafu mpige bei ya zero kabisa. Wakamtamkia huko, wakatoa sadaka huko usiku wa manane, halafu wakazingatia muda, wakampiga huko wapi? Niko sehemu fulani, tukutane wapi? Hapo, twende. Wanakutana. Nafikiri ni mazungumzo. Walipoenda tu wakamwahi hivi. Kumbe mkono na maelekezo. Wangapi wamekuwao, wewe ukafikiri ni kuwawiwa tu. Kumbe mwenzako anakuja na maelekezo, anagonga tu begani hivi, amemaliza kesi. Nataka tuabudu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Tusimame. Nataka nitamke kitu kwa ajili yako. Simama mahali ulipo namna hiyo. Nataka kutamka kitu kwa ajili yako. Tuko mwishoni mwa mwaka na huu ni mwezi wa 11 kwenda kuingia mwezi wa 12. Tumalize mwaka kwa ushindi. Sema amina mpaka hapo. Na Mungu akutendee neema na rehema zake zikawe juu yako. Waliokutamkia hutavuka mwaka, sisi tunatamka tunavuka mwaka. Waliotutengenezea walichotutengenezea, lakini sisi tunatamka Mungu yuko upande wetu. Mungu aliyeahidi akatamka, msikie kwa makini, akatamka akasemaje? Kwamba ujapopita kwa wale watu watatu, lakini wewe atakuhifadhi. Inua mikono yako. Nipe wimbo wa kuabudu kwa sekunde chache nikamshukuru Bwana.
Wastahili wewe Bwana.